Huku tukiendelea kuobserve mwenendo mzima wa movement inayohusiana na masuala ya Pi Network kwa ujumla. So guys, kuna mambo ya msingi ambayo hakika tunahitaji kujifunza. We need to understand. Moja ya topic nzuri ya Global GCV Ambassador Madam Doris kwenye article zake, topic namba 10, kuna kitu cha msingi ambacho tunahitaji kujifunza. Ni pale alipozungumzia juu kwamba the importance of the faith in ourselves in GCV, kwamba umuhimu wa imani ndani yetu wenyewe dhidi ya mradi wetu na GCV kwa ujumla. Hayo ni mambo ya msingi sana. Mara zote huwa ninasema, siku zote, mafanikio yoyote yanahitaji imani. Ndio maana wanasema kufanikiwa ni imani. Yaani kufanikiwa ni imani. Mafanikio ni imani. Kama huna imani juu ya kile unachokifanya, is just a time waster. Yaani pale wewe ni mtu wa kupoteza muda. Kwa sababu kama huwezi kufanya jambo ambalo liko moyoni mwako, maana yake unalifanya in a partial way. Those people who succeed in every or in any project, they have to put a faith in front. Kama huwezi kuwa na imani juu ya kile unachokifanya, maana yake sahau kuhusu mafanikio. Mimi nataka tu niongee na watu ambao kuna makundi mawili kama sio matatu. Kundi la kwanza ni wale wanaosema wao wamekata tamaa, na kundi la pili ni wale wanaouza Pi. Wanaouza Pi. Nikianza na wanaokata tamaa, kwa sababu mtu anayekata tamaa, hatua inayofuata ni kwenda kuuza Pi alizonazo. Hivi unaweza kujiuliza kitu kimoja, ni mradi gani ambao toka tumeanza kufanya crypto industry ama cryptocurrency uliwahi ku exist kwa zaidi ya miaka 6? Na miaka 6 yote hii kuna gharama nyingi ambazo wasimamizi na waanzilishi wa mradi huu wamewekeza. Yaani hapa nazungumzia nje na sisi ambao tuliofanya mabarter trade and so on. Tuongelee kwanza wao wenyewe core team wamewekeza, how much money do they invested to create this project? Maanake tutajua kwamba ni a lot of money, a lot. Lakini tukija upande wa pili tuzungumzie pioneer, the global pioneer themselves. How much money do they invested to support this project? You can see that a lot of money people have invested on it. Hii yote ni kwa sababu ya imani ambapo watu wanaokuwa nayo. Core team wana imani na mradi wanaofanya, na sisi pioneer tumekuwa tuna support core team kwa sababu tuna faith ndani yetu, tuna imani kwamba mradi huu utafanikiwa. In 6 years ni moja ya kigezo cha kupima legitimate ya mradi, uhalali na ukweli, na kwamba itafanikiwa. Hiyo peke yake itakufanya uelewe. Pi ndiyo, yani blockchain ya Pi ndiyo iliyobeba Web3 blockchain, yani ndio imebeba maono ya Web3. Hivyo unatakiwa utambue taasisi zote duniani, mabenki na kadhalika, Taasisi zote za kifedha, za kijamii, za kisiasa, zote zinasubiria uzinduzi wa mradi huu ili Quantum na Web3 ianze kutumika katika ulimwengu huu na kubadilisha mifumo ya kifedha officially once itakapokuwa launched. Hayo tu yanakutosha kuona kwamba ulichonacho mkononi si kitu cha kuchezea danadana karibu na tundu la choo. Ndo nakwambieni ukweli. Yaani ulicho nacho mkononi mwako saizi sidhani kama inaingia akilini eti kama unakaa na kuwaza kwamba nataka niuze Pi. Some people wanakuja kwangu inbox, kiongozi, nataka niuze Pi. Wewe unanitega au unataka ujue mimi kama nanunua ama sinunui? Na wote ambao wamekuja inbox kwangu juu ya kwamba nataka kuuza Pi, huwa nawaambia msiuze Pi, kwa sababu uwezo wa kununua hizo Pi mimi ninao, hela ninayo ya kununua hizo Pi ninayo, lakini siwezi kununua hiyo Pi. Sasa si ni bora nikanunue kwenye exchange huko, ninunue kwako kweli? Maana yake mimi ambacho sikitaki, sitaki lawama na laana za kijingajinga. Leo hii nanunua Pi kwako wewe, mtu maskini hoe hae mwenzangu, na mimi mtoto mama ntilie mwenzangu, eh? Kesho na kesho kutwa kinalipuka, unasema bwana mia kiongozi, unajua nilikuuzia kwa bei ndogo sana, kwa nini usinirudishie mbili tatu? Hatujaanza usumbufu tena hapa, na mimi hela ndio imeshakuwa tamu tayari muda huo, hatujaanza kunyushana vidole. Mimi siwezi hicho kitu, bora nikanunue zile za kwenye exchange za wale wajinga walioamua kuzipeleka huko, wakaamua kususia huko, tukazinunue kule tuzilete huku, kwa sababu zile ziko kwenye masoko ya masoko huru. Sasa wewe na mimi unakuja kusema naomba nikuzie, kauze kule. Kama unaona kweli kuuza kwa bei hasara ni hasara. Nyie wa Tanzania sio mkoje hivi kweli? Upo tayari kuuza kitu ambacho umekifanyia, umekipambania kwa muda wote, mateso yote ambayo umeyapitia? KYC zinasumbua, sio nini zinasumbua, hivi na hivi unafanya mabata trade, unaenda huku, unasafiri, unakwenda kule kufanya barter trade. Leo huu unakuja kudanganyika na unawaambia watu kwamba yani hapa ndio imeisha, Pi ndio ishamaliza kila kitu. Mimi naonea huruma sana watu ambao wanafikiri Pi ndio ishamaliza mwendo kila kitu. I feel so sad to them. Nasemaga siku zote, kama upo tayari kufa kwa mawazo na msongo wa mawazo baada ya uzinduzi wa mainnet yenyewe, basi endelea kuuza Pi, wala usipate shida. We uza afu kanue chips kula. Yamkini kuna watu mmeandikiwa kuwa ni watu wa maisha ya kubangaiza daima na milele, kwa sababu kama utashindwa kuvumilia hili jaribu ambalo limekupitia saizi, maana mimi naita kama ni jaribu tu, kuto kuelewa na kuwa confused, hiyo ni kama ni jaribu tu hilo. Kwa hiyo unatakiwa ulishinde, na ndio maana huwa nawaambia watu, kama njaa imekolea sana, tafuta mishe ya kufanya, tafuta mishe za kufanya, hata kama zile za kawaida za huko mtaani kwenu. Kama kuna bodaboda, wewe nenda kapiga show ya bodaboda, pata bukubuku uendelee kuishi. Kama una shughuli zingine ambazo ni halali na sio haramu, kafanye ili upate chochote, ili upate kula. Nenda kasaidie mafundi huko, upate 5,000 5,000, 2,000 2,000, ili uweze kupata chakula cha kuishi, ili hiyo ulioishika kwenye wallet yako ije kuwa mkombozi daima wa maisha yako na familia yako na uzao wako. Mnajua, kama hamtoelewa, historia inajirudia. Jaribuni kuelewa. Pi haiuzwi Marekani. Dunia, nchi za dunia ya kwanza zote hawauzi Pi. Exchange zao zimegoma kuwaruhusu wao Kuuza Pi kama tunavyofanyiwa sisi huku kwenye dunia ya ulimwengu wa tatu au kwenye nchi za ulimwengu wa tatu. Huku sisi tumeachiwa uhuru, tuuze, tufanye nini? Sisi kwa akili zetu mbovu za ki huyu nani huyu nani Chief Mangungo wa Msovelo. Yaani sisi tumekuwa kama na akili za Chief Mangungo hivi za kusainishwa mikataba ya ulaghai. Na sisi tumeingia mkenge eti exchange zimemwaga pale bei $2, zikachekacheka zikatuonesha unaweza kuswapu. Sisi nduki bila kusikiliza kwanza, jamani tutulie. Ndio maana sisi tulikuwa tunaambia mtulie kwanza. Mbio mbio mbio, peleka uza, peleka uza. Wengine wanarekodi hadi video. Ah, tumeuza, angalia pai zangu 50 nimezipeleka. Mimi nawaambia hivi, kuna mtu hapa atakuja kulia. Kuna mtu atakuja kulia. Kwa sababu hakuna sababu ya kuuza Pi. Tafuta mchongo. Nishawaambia sana. Watu wengi ambao wamekubali ushauri wangu, wengine wengi ambao wamefuata ushauri wangu, sidhani kama kuna mtu ambaye sasa hivi watu wale ambao wapo kwenye magrupu ya Cryptex, sidhani kama kuna mtu pale ana wanasemaje? Yani ana njaa, ana kiu ya kuuza Pi zake, kwa sababu anakula, anapata chochote kinamfanya aishi. Kwa hiyo mtu ameamua kujikita tu na kufanya biashara na nini na nini, na huku anaendelea kuzikusanya Pi. Tena ndo wanapata na pesa, wanaenda kuzinunua zaidi Pi kwenye ma exchange na kuzimiliki. Umeona, alikuwa na njaa ya kuuza Pi, lakini sasa hizi hana njaa ya kuuza Pi. Tena ana pesa ya kumfanya aweze kuzikamatia nini Pi nyingi kwa wingi kabisa, kwa sababu wamefuata ushauri. Niliwaambia, wewe ukiona mishe kitaa hazipo, wewe njoo huku tufanye maisha, wewe usipoteze muda. Mwisho siku utakuja kuuza rasilimali ya familia yako bure, afu uonekane mjinga miongoni mwa wajinga duniani. Mmeshaambiwa hizo Pi zilizoachiwa kuuzika ni za hapa kwetu Afrika. Afrika ngozi nyeusi. Hawajaachia Marekani huko. Kuna screenshot hapa, kuna siku moja mimi kuna mtu amenitumia screenshot ya exchange kabisa, imefunga, imesema kwamba tena imesema in USA, they will not allow to sell Pi. Nilichoka. Nyinyi mnaambiwa mambo haya kila siku. Nyinyi kuna vita za maisha kati ya watu wa juu na watu wa chini. Sasa nyinyi ambao mnaojifanya hamuelewi, nendeni mkauze tu, afu mtengeneze historia mjini hapa. Ah, bwana na mimi nilikuwa nazo. Sasa watu watakuwa wanakushangaa tu, umekaa kwenye mdaradara afu umeshikilia bomba. Afu limejaa nganga afu umesimamia mguu mmoja. Yaani mwanangu mimi nilikuwa nazo. Kwa watu wanaona kama tusimsikilize huyu kenge, wanaangalia pembeni kwa sababu wanakuona wewe ni mwehu. Kwa sababu gani? Umeshindwa kustahimili, kuvumilia mateso ya muda mfupi. Utadhani ulikuwa hauishi hata kabla ya ujio wa hii Pi. Kwa ndugu zanguni, mimi nawapa rai na waonea huruma mnaouzauza Pi zenu. Wewe una shida gani? Mimi kuna mtu alinipigia simu, oh bwana kiongozi, kuna mtu hapa ana shida sana, mwenye nyumba anataka mfukuze. Bwana, na nikamwambia mwambie mwenye nyumba atoe vitu nje ili Pi asiuze. Ha, unamshaurije hivi mtu? Akasema sasa ni mshauri nini? Auze, alafu itokee nini? Kwani hapa akiuza atakuwa ametatua matatizo yake yote katika familia yake? Atauza, atapata hela mbuzi tu. Kama alikuwa na Pi 100 atapata shilingi ngapi? Na sasa hivi iko 0.7. Na mtu ambaye anayenunua sasa hizi anaangalia, mbona bei hii iko ipo? Mimi nauza kwa bei mbili, kwa dola 2. Ambia, mimi nanunua ya kwenye exchange. Ujinga mtupu. Unaenda kuuza kwa 0.7. And then what next? Naonea huruma nyinyi. Mimi kama ningekuwa ni mtu mwenye roho ya kuhitaji watu wapoteze, Maharamia wengi wanakujaga kwangu, bwana kiongozi, tufanye dili, wewe unajua wanakusikiliza sana, naomba mwanangu tufanye biashara, kila nitakapokuwa wanauza pai zao, basi mimi nitakuwa nakupa pasenti. Nimekataa dili nyingi sana kwa sababu sitaki kuwauza watu wangu, sitaki kuuza watu ambao ni maskini hoe hai, watu ambao hawana matarajio yoyote na ndio kitu ambacho wanakitegemea katika maisha yao. Why? Si ukae tu nayo hiyo pai, hata kama itaendelea kuvunda ivundage tu kwenye wallet yako, subiri tu, acha ivunde, itafanyaje? It's okay, no matter. Wewe endelea na mishe zako, pambana. Kama unachoma chips, choma chips. Kama wewe ni mtu nini, fanya utapate pesa ya kuishi ili uweze kuilinda amana yako. Naongea mara zote hizo, na hata kila nikitapokuja kuzungumza na nyinyi Watanzania wenzangu, huwa nawaambia linda ulichokipata, utakuja kukumbuka tena. Sana sana pambana upate na pesa, endelea kununua pai za kwenye exchange, yani zivute kweli kweli, uwe nazo. Kuna wengine hapa mmeloki miaka 3 alafu mmekaa tu mnashangaa shangaa dunia. Tafuta hata hiyo shilingi 50,000, nenda kanunue pai zako pale, hata 10, 20, weka pale kwenye variable balance yako, zisubirie muda. Zimeshathibitika hizo kwamba ni pai halali, lakini hiyo kitu ilikuwa ni shinikizo tu la mamlaka huko juu. Ndio maana core team wanafanya kila aina ya mbinu kuzirudisha pai kwenye exchange, I mean kwenye ecosystem. Kwa hiyo sisi ndio tukaweza kurudisha hizo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa ndio chance ya kuzinunua na kuzitia kwenye wallet zetu. Chill, then wait. Iwe ni mwaka huu sawa, iwe ni mwakani sawa, iwe ni mwaka kesho kutwa sawa, kwa sababu wale walionunua Bitcoin kipindi iko na masenti huko ndio hao leo hii wanaotamba, ambao waliovumilia wengi. Kwani hatushuhudii testimony za watu wanasema, mwanangu nilipata Bitcoin ilikuwa na rate fulani, si nikauza? Kwani wapo hawapo? Kibao. Historia itajirudia tena kwa Watanzania wenzangu mlioendekeza njaa za matumbo yenu badala ya kufikiria future. Mimi nakwambieni ukweli, jishughulishe ili upate chochote ikuokoe, maana ukiuza pai utaumia. Hakika nakwambia pai ni dude zito. Huyu kiongozi wa CRDB anafundisha mambo mengi makubwa, anatuonesha. Kwa mtu mwingine mwenye D mbili pale, kwa maelezo ya yule kiongozi inatosha kabisa kusema sigusi pai yangu, kwanza nitafute pesa nikanunue nyingi zaidi. Ndio kwanza mtu anauza. Mimi nauza. Uza. Uza tu. Kwani waosha magari si wanahitajika mjini? Na wafungua mageti si wanahitajika mjini? Wewe uza tu. Na kwa bahati mbaya si mwajiri mtu ambaye alishakuwa na pai, kwa sababu najua atakuwa na wivu na mwisho wa siku atanidhuru. Nitamwajiri mtu ambaye hajui pai, hajui nini maana ya pai. Kwisha. Lakini wewe ambaye ulikuwa na pai ukapoteza, ukasema unataka kuuza, we uza, then we shall see.